Kifoni.
Hello? Hello Mason. Hello? Hello, nakusikia. Akina nani, mambo vipi?
Kifoni. Kwanza ukimya wako ni sababu gani ilipelekea mpaka uwe kimya sana? Mashabiki wamemisi kazi zako, ni kwa nini?
Ukimya wangu kifupi naweza nikaongelea ni wakati mwingine tunasema ni vyema kujipanga zaidi ili kuwa na kitu kikubwa zaidi ambacho kinaweza kuwafikia mashabiki na kikafanya kikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano mzuri naweza nikasema kwamba wanasema kimya kirefu kina mshindo mkubwa. Kwa hiyo ni kwamba kuna vitu vingi navipanga, na mimi na uongozi wangu tunavipanga, na tunahitaji kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi kiasi kwamba kikiwafikia mashabiki kiweze kuonekana na ukubwa huo. Kwa hiyo kikubwa tu ni hicho, lakini hakuna kitu kingine zaidi. Ni mambo mengine ya kifamilia ambayo yananifanya nazidi kuwa kimya hivyo, lakini tofauti na hivyo ni kujipanga tu, tunajipanga zaidi.
Ile wamechokoza pabaya ni project ya nani? Kwa sababu kuna combination kubwa, mmeonekana mmo wasanii yani list ni kubwa ya wasanii waliohusika ndani ya ngoma hii hapo. Sasa haijajulikana ni project ya nani, kwa sababu watu wamekuwa wakitabiri kwamba labda ni project yako kutokana na tension uliokuwa unaiweka kwenye mtandao wako wa Instagram.
Hapana, hiyo sio project yangu kabisa. Hii ni project ya naona ni ya Kirecord, naweza nikaiongelea hivyo, ni ya Kirecord wenyewe na wasanii wao, kwa sababu mimi mara ya kwanza nilipata simu kutoka kwa Stamina. Stamina ndo nilikuwa na kazi naye studio pale kwa hapo Kirecord kwa Bea. Nimefanya kazi na Stamina ambayo ni kazi yangu, lakini baada ya hapo ikatokea hiyo project ambayo nilikuja kupigiwa simu usiku unaofuata, nikapigiwa simu, oya unahitajika studio, na Bea mwenyewe ndo alinipigia. Baadaye Stamina pia akanicheki, mwisho wa siku ilikuwa imefanyika hiyo kazi. Kwa hiyo ni project ya studio ambayo ilifanyika ni muda mrefu sana, ila naona imetoka hiki kipindi.
Ina muda gani mpaka hivi sasa toka mmeweza kuifanya?
Nikiongelea ni mwaka jana, lakini sijajua ni mwezi gani, lakini ni mwaka jana.
Na video vipi, labda watu wategemee lini?
Hapo sasa hiyo ni mikakati yao, kwa sababu kwa upande wangu mimi sijapewa ratiba yoyote kuhusiana na video wala chochote, na sijajua kinachoendelea zaidi ya wao wameiachia kazi. Kwa hiyo sijajua wana mikakati gani na kazi yao.
Kwa mtazamo wako wewe, ngoma ile ilikuwa inalenga nini? Kwa sababu imechukuliwa kama vile ni diss track.
Ile ni ngoma tu, ni ngoma majigambo, na watu wamejichana, wamechana, wameonyesha uwezo. Yaani kifupi ni ngoma fulani ya kuonyesha uwezo wa michano tu. Ndio maana mtu kaongelea huyu kaongelea hiki, huyu kaongelea hiki, lakini kiujumla kikubwa ni kupata test ya muziki ambao ni mzuri, unasikilizika na una vitu ambavyo vinaweza vikaelimisha jamii au vikakusisimua kwa namna moja ama nyingine.
Ni muda gani unapotegemea kuanza ili watu wawe na tension tayari kujua Coyo anarudi tena lini?
Nilikuwa na mpango kuachia toka kama siku ngapi zilizopita, nilikuwa na mpango kuachia, nadhani ilikuwa ni si muda mrefu kwa, ila baada ya kutokea ili swala la msiba wa Bosi RUGE, nikaona kwamba kidogo na mimi niachane na hiyo kitu kwanza kwa kipindi hiki, ili tuangalie kwanza kumhifadhi bosi wetu na ndugu yetu, afu baadaye mambo mengine yataendelea.
Hiyo ni part 2 ya interview ya Coyo, msanii wa Bongo Flava ambaye alifunguka kuhusiana na harakati zake, lakini pia na ukimya wake kwa ujumla. Lakini pia amezungumzia na sababu zilizopelekea mpaka aweze kustop kwamba hawezi kuachia ngoma yake ambayo alikuwa anajiandaa kuweza kuitoa hivi karibuni kutokana na msiba wa RUGE Mutahaba. Ndio sababu kubwa ambayo ameitaja kwamba ndio imemstopisha asiweze kuachia ngoma kwa hivi karibuni. Hivyo tutegemee kutoka kwa Coyo ngoma mpya ambayo anategemea kuilaunch very soon baada ya taratibu zote hizi kuisha kama yeye mwenyewe alivyoweza kueleza. Endelea kubaki nami na usikose kunicheki Instagram, unapatikana kama Dbash Hussain, DBASHHUSSAIN, na wewe mwenyewe utaweza kuumiza kinoma noma kama unaweza kunicheki pale, au sio? Next time na kucheki Kifoni.